Wale ambao walikuwa wanafikiria kula bata za weekend, TRC wametufungulia mlango. Wamesema wataandaa mabehewa maalum ambayo yatakuwa na behewa moja litakuwa lina vinywaji, behewa jingine lina mziki. Kwa hiyo bata litaanzia Dar es Salaam all way to Saadani.
Nipo katika kituo cha reli cha Mvave kilichopo katika halmashauri ya Chalinze wilaya ya Bagamoyo kuja kuangalia ujenzi wa kituo hichi unavyoendelea, ambapo pindi utakapokamilika utarahisisha kwa urahisi watalii kuja kutembelea hifadhi ya taifa ya Saadani. Safari yangu hii nimeambatana na kamishna msaidizi wa uhifadhi wa hifadhi ya taifa ya Saadani Eprahim Mwangomo, ambapo mara baada ya kufika katika eneo hili alikuwa na haya kusema.
Sisi tunapokea kwa furaha kubwa sana kuanzishwa kwa kituo hiki kwa ajili ya kupokea abiria hususan watalii, kwa sababu hifadhi ya taifa ya Saadani iko karibu kabisa na mji mkubwa wa Dar es Salaam ambao una zaidi ya watu milioni 5. Baada ya hiki kituo kuanza kuoperate, mtu atapanda treni kutokea pale stesheni Dar, ataanza kuenjoy maisha hapo hapo kwenye treni na atakuja akifurahia mpaka kufika hapa kwa treni, alafu akitoka hapa tayari yuko hifadhini, anaanza kutembelea ndani ya hifadhi ya Saadani kiurahisi kabisa. Kwa hiyo tunaamini idadi kubwa ya watu wa Dar es Salaam watafika Saadani kirahisi. Kwa mfano tunatazamia kila Ijumaa treni italeta watu hapa, itawaacha na itawarudisha Jumapili. Lakini sio wa Dar es Salaam peke yake. Hii treni pia inatokea Moshi na Arusha. Kwa hiyo watu wanaotokea Moshi na Arusha watashuka hapa na itakuwa rahisi kwenda kutembelea hifadhi ya taifa Saadani. Kwa wale ambao wamepanda milima ya mlima Kilimanjaro na mlima Meru, wanaambiwa wanatakiwa wakishapanda kule kileleni watafute sehemu ambayo ni elevation ndogo. Sasa hapa tuna zero elevation. Kwa sehemu mahususi ya watu wanaotoka kupanda mlima Kilimanjaro na Meru ni kuja Saadani kwa kupitia reli hii ya TRC.
Ili kujiandaa kupokea wageni wengi kupitia reli, hifadhi hiyo inajenga miundombinu mbalimbali ya kuhudumia watalii, ikiwa ni pamoja na jiko na sehemu ya kulia chakula.
Eneo hili tunaendelea na ujenzi, ni sehemu ya dining kwa ajili ya watu wanaotumia public campsite, na dining itakuwa inachukua zaidi ya watu 300 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni dining kubwa kabisa, na tumeiweka mahususi kwa ajili ya ujio wa wageni wengi tunaotazamia kuwapata kwa kupitia treni. Hao ambao watakuwa wanakuja siku ya Ijumaa, wanalala Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, watakuwa wanakaa kwenye public campsite hii, na wakiwa kwenye hii public campsite hii ndio sehemu yao ya kula chakula. Kwa hiyo hii sehemu itakuwa busy sana wakati huo, maana treni italeta watu zaidi ya 200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo watapata sehemu nzuri za kucamp.
Akielezea kuhusu ukarabati huo, msimamizi mkuu wa kituo hicho cha Mvave Dennis Biamba amesema ukarabati huo unatarajiwa kukamilika ndani ya siku 10.
Hapa tulianza sana majengo. Kuna majengo ambayo ya kulipea yako 6. Kuna station, kuna waiting shelter, kibanda cha kusubiria wageni pamoja na kiduka. Lakini kuna nyumba za wafanyakazi, station master na msaidizi wake, pamoja na nyumba za wafanyakazi wengine. Ukarabati huu ndani ya siku 10 kuanza sasa tutakuwa tumemaliza, kati ya 7 mpaka 10.
TANAPA hawakuwa nyuma katika kuhakikisha kuwa ujenzi huo unakwenda kwa haraka zaidi. Akizungumzia kuhusu juhudi hizo za TANAPA, Dennis anabainisha.
Tushukuru ndugu zetu wa TANAPA walikuwa wanatusaidia wakati mwingine kutuletea maji boza kwa ajili ya ujenzi, kwa sababu ujenzi unachukua maji mengi sana. Tunatumia zaidi ya lita 5,000 kwa siku. Kwa hiyo kila baada ya siku 2-3 na wenyewe walikuwa wanatusaidia kutuletea maji ili mradi tusikwame. Pia na hiyo barabara walileta greda wenyewe, wamechonga karibu zaidi ya kilomita 1, ndio maana imeweza kufika hapa na wameweza kumwaga murram. Panafikika kiurahisi. Tunawashukuru kwa hilo, wameweza kuboresha stesheni ya Mvave.
Sambamba na hayo, Mwangomo amepongeza uamuzi wa TRC kukarabati kituo hicho ambacho kitarahisisha watalii kutembelea hifadhi ya taifa ya Saadani.
Wale ambao walikuwa wanafikiria kula bata za weekend, TRC wametufungulia mlango.
Wamesema wataandaa mabehewa maalum ambayo yatakuwa na behewa moja litakuwa lina vinywaji, behewa jingine lina mziki. Kwa hiyo bata litaanzia Dar es Salaam all way to Saadani. Nafikiri amefanya kitu kizuri kabisa kumuunga mkono Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameanza kuiuza Tanzania kupitia filamu yake maarufu ya Royal Tour. Sasa TRC wao wameamua kuitimiza hiyo Royal Tour kwa vitendo, kwa kuwarahisishia watalii kuja kwenye kivutio cha Saadani. Kwa hiyo ninawashukuru sana TRC na ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada za kuuza utalii wa nchi yetu ya Tanzania.
Ujenzi wa kituo hicho umeleta msisimko miongoni mwa wananchi katika eneo hilo.
Kwa kweli ujio wa station hii utatunufaisha sana sisi wakazi wa Saadani. Kwa kweli kwa hilo tumefurahi sana na tunaipongeza serikali kwa kuletea kitu kama hiki, na imani kwamba tutafurahi sana, itatusaidia sana hasa katika upande nini wa usafirishaji wa utalii.
Treni hiyo huwa inafululiza sasa hivi siku zote inapita. Alafu mafuriko kutokana na usafiri pia watu watakuwa wanafanikiwa sana kupita kwa kutumia njia ya reli. Isitoshe tumechongewa barabara pia kuweza kufika mpaka kambini station kabisa railway. Tunaishukuru serikali yetu kwa kutufanyia miundombinu mipya kama hii ambayo wengine hatujawahi kuona, ndio tunashangaa kwa sasa hivi. Tunajisikia raha kwa wastani.
Kukamilika kwa miundombinu ya reli katika kituo hiki kutarahisisha wananchi kutoka maeneo tofauti tofauti kufika kutembelea katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Kutoka hapa katika kituo cha reli kilichopo katika halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, Ibrahim Kunoga, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.